Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hii inatokana na uwakilishi wa taifa kunako michuano ya klabu bingwa Afrika. Simba Sports Club ndio wakilishi pekee kutoka Tanzania ambako anawakilisha Tanzania kunako klabu bingwa. Simba Sports Club iko katika hatua makundi, lakini yote kwa yote uwakilishi huu umesababisha baadhi ya viongozi na wanamichezo nchini ikiwemo makocha mbalimbali wakaweza kutoa ushauri katika timu hii kwa ajili ya kuweza kuisababisha kwamba iweze kusonga mbele. Sasa hii ni kwa upande wa Matola ambako ni kocha wa Lipuli. Kocha wa Lipuli Suleimani Matola amesema kuwa kikosi cha Simba kinahitaji maboresho makubwa ili kifanye vyema kwenye michezo yao ya kimataifa, hasa katika safu ya ulinzi ambayo inaonekana kushindwa kufanya kazi yake kwa umakini. Simba inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, imecheza michezo mitatu hatua ya makundi ikishinda mabao matatu na kufungwa jumla mabao 10 katika michezo miwili. Wachezaji wanapaswa watambue wanawakilisha nchi kimataifa, nao wana nafasi ya kujituma, kwani kufanya kwao vizuri ni kwa manufaa ya taifa. Wakivurunda wanaleta hasara pia kwa taifa. Benchi la ufundi linapaswa liangalie kwa ukaribu sehemu ya ulinzi, namna ya kufanya maboresho ili wasiruhusu mabao mengi, kwani kufungwa sana kuna maanisha kuna njia ya kupitia, hasa upande wa mabeki. Nafasi ya kufanya vizuri ipo, kwani kundi lao bado liko wazi. Haya amesema Suleiman Matola, kocha wa Lipuli Football Club. Simba wanatarajia kucheza na Al Ahly ya Misri ikiwa ni mchezo wa marudiano utakaochezwa Februari 12 uwanja wa Taifa siku ya Jumanne, ambako mchezo huu unatazamwa na wengi, ambako mengi yamekuwa akiibuka ikiwemo pamoja na kuyaombea mema Simba, ikiwemo pamoja na kuzungumza kwa Mohamed Dewji kuhusiana na kile ambacho ni matarajio yake. Yeye kikubwa ambacho anakifikiri ni kuhusiana na kuchukua ubingwa huu siku moja. Sasa amesema kwamba kwa sasa tuendelee kuipa support Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kushiriki mara kwa mara, ambayo ndio nafasi pekee ya kuwezesha kwamba waweze kusonga mbele. Haya ni makao makuu ya taarifa zote, inaitwa Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati, karibu kwenye Instagram yangu, lakini pia karibu kwenye Instagram ya Dream Online TV. Andika Dream Online TV na kuja pale moja kwa moja unapata taarifa zote na update zote, tunakuanzia kule moja kwa moja. Lakini kumbuka kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakusababisha kupata notification ama ujumbe mfupi tu ambao taarifa inapandishwa moja kwa moja kunako channel yetu. Asante na nikutakie wakati mwema.